Yaani angejua anachokifikiria kichwani mwangu asingenituma kabisa kwa Nolini. Sema kwa sababu kajileta mwenyewe, ngoja nimuonyeshe. Shemeji, yule binti hajamsaidia kama unavyosema wewe. Yule binti ni mke wake halali tena wa ndoa kabisa.
Shem, unasema nini?
Kifupi kwa hivi, ile siku ambayo umemkuta yule binti pale nyumbani kwake, na ndio siku ambayo amefungishwa ndoa ya mkeka. Maana mimi alinipigia simu, sikuwepo maeneo yale. Nilipofika pale, nimekuta watu wengi na mwenyewe nikamwona yuko pembeni. Sasa walipogundua kwamba mimi ni rafiki yake tena wa karibu, wakanilazimisha mimi nisimame kama shahidi. Yaani kiufupi ameoa.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Dada! Dada!
Kweli unayoongea hapa? Kweli Lumba mimi kunifanyia hivyo? Nimeamini maneno ya mama yangu. Wanaume wote ni mbwa. Ilumba kweli nimekaa miaka yote namsubiria yeye, yeye kweli kwenda kuoa. Jamani. Ndio maana akinenepi, kimwili chake ni kipo tu zofu zofu, kumbe kina mambo mengi kichwani ambayo anamfanya asinenepe.
Shemeji, sio wanaume wote ndio wabaya, hapana. Kuna wengine wako vizuri tu, ila au wengine wasiojielewa ndio wanaona kama hivyo, wanakuta wanakupigeni matukio kama haya, lakini sio wote. Ila kingine ninachokuomba, usije ukasubutu kumwambia haya maneno nimekwambia, utakuwa umenikosea sana.
Shemeji, siwezi kumwambia kitu chochote. Pia nakushukuru kwa taarifa hizi.
Alafu shemeji, kuna kitu ila niongee na wewe. Ila sasa kwa jinsi unavyoonyesha sura yako haiko sawa, kwa tu nikuache ukapumzike, ila nitakutafuta hata kesho tuongee.
Ah, sawa shemeji.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri,
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kule tulipodondoka.
maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Ghafla nashtuka najikuta nipo nyumbani. Nikatoka nyumbani mbio nimekuja kukuangalia kule, sijakukuta. Kwa hiyo nimetoka kule kukuangalia wewe.
Mimi nilikuwa nakutafuta wewe. Kwani uko nakuja huko huko kuangalia.
Ila dada, yote mnataka nyinyi, msingenicheza unyago wenu, yote yasingetokea.
Ni mimi au wazazi wako kule nyumbani ambao walitaka wewe mtoto wao upendeze mama, uonekane dunia nzima umeshakuwa. Sio kosa yangu mimi, ni la wazazi wako kule nyumbani.
Dada, naomba nikuulize swali. Kwani lazima msichana akishapevuka afanyiwe hayo mambo ya unyago au ni mimi tu?
Kwa kabila letu na mila zetu, umenielewa? Hicho kitu lazima kiwepo. Maana mimi dadako pia nimeshapitia huko. Sio mimi tu, hata yule bibi anayekaa kule bondeni na mwenyewe kashapitia hivyo vitu vyote. Kwa ni vya kawaida tu katika mila zetu na kabila letu.
Sasa dada, Kama ni lazima kila binti anayepevuka afanyiwe sherehe za unyago, mbona wewe akija kukuta kama kilichonikuta mimi?
Kusema kweli mdogo wangu, mimi hata sijui. Labda siku ya shughuli ile wazazi wako watakuwa hawakuzindika, ndio maana hakutokea hayo na hakutokea.
Basi sawa dada, una 2000.
Ah, hiyo 2000 ya nini?
Nahisi njaa, kwa nataka nikale.
Lakini mama akasema twende wote nyumbani.
Wewe usijali dada, mimi nitarudi.
Ila naomba uhakikishe unarudi nyumbani. Unielewa?
Sawa.
Maana hii jambo tulilofanya mama akanisema sana mimi. Unielewa?
Sawa.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.
Oh, kaka.
Niaje mama?
Fresh kaka, vipi?
Fresh, mbona umenicheki chap chap hapa kuna nafika hapa mtaani kwako sikukuta.
Ah, umefika nyumbani kaka. Mimi nipo nyuma ya nyumba huku nimekaa kwenye upepo upepo kaka.
Ah, wewe maana wewe kujitenga tenga, ngoja nije.
Ah, unakuja huku?
Eh, mimi ngoja nije hapo hapa nyuma.
Basi poa kaka. Da. Kaka, kiukweli mimi niseme tu siko sawa. Unajua kaka, kwenye maisha mna kitu kinaumiza kama mapenzi. Mimi yule mwanamke nampenda. Yaani kuna kitu kingine ambacho kinaendelea hapa, sikupaswa hata kudili na mapenzi. Lakini kila nikijaribu nifanye hili ninalotakiwa kulifanya kwa wakati huu, najikuta tu naishiwa nguvu. Kwa sababu sijui nikwambieje. Ila tu kiukweli nampenda sana Noleni. Na ndio maana nashindwa nifanye kazi yangu ipasavyo. Na kisasi kwenye moyo wangu juu ya mtu fulani. Ila mapenzi ndio yananiendesha. Hebu niambie kaka, vipi umezungumza naye?
Ndugu yangu, kwanza nikutoe hofu kwa swala lako. Kiukweli nimeenda vile vile ulivyonielekeza. Vijana wanasema vile wele, yani kitu kimeenda shwa. Yani wakati naachana pale nyumbani nikasema ili swala sio kukaa kimya kuchelewesha, ngoja niingie pale mtaani kwako. Nafika tu Hamadi huyo hapa. Nikasema si vitu hivyo hapa. Nimeongea naye vile vile ulivyonielekeza. Kama unavyojua ndugu yako, namba 6 mzee kukabia juu. Kila mechi kadi ya njano. Nimepiga naye story vile vile. Kwa nimeongea naye kila ninachokiweza mimi, nimetia kila uongo ili mradi tu akae sawa. Kama unavyojua mwanangu, nakosa raha kwa sababu ya yule binti. Siwezi kuongea vitu ambavyo yani ile kwamba atanielewa haraka haraka. Lazima nitie na vitu vyangu mwenyewe.
Nakshi nakshi kama unavyonijua mwanao. Kwa hiyo nimeweka vitu sawa. Kiukweli yuko vizuri.
Kweli kaka, yani kashakubali, yani ni kwamba turudiane kabisa tuwe kama mwanzo.
Baba, ina maana ushasahau kazi zangu.
I see.
Mimi nimemaliza kila kitu. Kwa hapa uchawi wewe kuongea naye tu. Yaani ukutane naye upige naye story tena fresh, lakini kuhusu hayo maswala yuko poa.
Ah, kaka tena hapo sicheleweshi nakwambia sasa hivi wallahi sicheleweshi. Sasa hivi hapa nampigia simu kwa sababu najua nikishaongea naye kisiga tu sauti ya yule mwanamke. Ah, mwana wangu natulia tuli yani. Kwa ngoja kabisa nimpigie simu hapa hapa sasa hivi yani.
Poa, sikia sasa, sikia mwanangu. Unajua wakati naongea na shemeji pale, nimemaliza naye tu. Kuna mwanangu kanipigia kuhusu mishe za kazi. Sasa sio vyema ngoja nipitie maana njia hiyo hiyo. Nimalizane na wewe afu niingie kule. Nikaona ngoja kwanza ni change change kwanza mavazi, maana kwenda na kanzu sio vyema. Maana kuna kazi zingine ujue sio kwenda na kanzu bwana, inakuwa sio fresh. Kwa nikapiga hizi kodi nini, ngoja niingie kwanza hivi, niongee na mshikaji, mambo yakae sawa. Kuhusu hiyo simu sasa, wewe ongea naye kila kitu. Kinachojili wewe nipange. Lakini mimi nakuhakikishia kila kitu nimeweka sawa.
Ah, basi poa kaka, mimi ngoja niongee naye.
Yaani changamoto kama hizo wewe zikitokea nini wewe nipigie, kwa sababu mimi ndio vitu vyangu hivyo.
Poa.
Mzee wa kuweka weka. Eh bana.
Nitakuchinja.
Ah, mimi naua.
Ah.
Basi poa mwanangu, wewe mcheki hapo.
Poa, ngoja nimcheki.
Haina no.
Haya. Eh, baby, mambo. Uko wapi?
Nisikilize wewe, sina haja ya kukwambia niko wapi. Yaani umekaa unaniongopea mimi kwamba yule mwanamke umemsaidia, kumbe ni mwanamke wako wa ndoa.
Noleni, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Kwanza kuanzia leo namba zangu futa. Mimi na wewe basi, sitaki mazoea na wewe tena. Mbwa mmoja wewe, muone kwanza. Kichwa kibaya.
Sasa mbona Kitovu kaniambia kwamba kashaongea naye na kila kitu kipo sawa? Eh, kaka umefika mbali? Sasa mbona kaka sielewi? Nimempigia hapa sasa hivi lakini nashangaa anapokea simu anaambia kuanzia leo sio ni mkome, sio hataki mazoea na mimi. Ah, atakuwa ananijaribu. Kwa hapo niende kwao. Ah, hapo kaka nimekuelewa kweli. Ngoja basi niende. Eh. Ah, inawezekana kweli ananijaribu. Mwani. Dadori. Mambo?
Poa za siku Ilumba.
Salama, vipi hali?
Shwari. Jamani, nimefurahi kukuona.
Unajua mimi hata sikutarajia kama ningekuona njia hii jamani.
Kwani kumbe unatokeaga maeneo yangu na wewe?
Hamna. Mimi hapa na kizawadi zawadi changu hapa nampelekea mwanamke wangu. Na ndio maana niko soft soft. Unaona si nilivyonyoa? Nipendeza nimevaa unyama. Kwa hapa naenda kwa bibi wangu.
Uwe naye na Halima wako uishi kumtaja. Ajambo kwanza Halima.
Hamna, Dadori sio Halima. Alafu nahisi ni muda mrefu kweli ndio maana hujui. Mimi na Halima tuliachana. Kama ulikuwa hapo hujui, yani kila mtu ana mambo yake kwa sasa.
We, usiniambie mmeachana na Halima. Haki ya Mungu mimi hata siamini. Kupendana kote kule mlikokuwa mnapendana, leo hii mmeachana. Ah bwana, usinitanie Ilumba.
Dadori bana, sikutanii namaanisha hapa. Unajua kuna mambo mengi yalitokea hapa kati yangu mimi na yeye. Alipokuwa akisafiri, anakaa labda hata miezi miwili anarudi, anakaa miezi miwili anarudi. Kwa hiyo kuna kipindi kuna kitu kilitokeaga. Kwa hiyo baada ya kile kitu na yeye akawa amefanyaje? Amekasirika. Japo nilijitahidi sana kumuomba msamaha na nini. Lakini sasa maamuzi aliyokuja kuyachukua yeye ni maamuzi magumu. Yaani kiufupi tu ni kwamba aliolewa.
Yaani unajua Ilumba, mimi siamini. Yaani siamini kabisa, naona kama unanidanganya. Mapenzi yote yale mliokuwa mnaoneshana tena hadharani, amuogopi hata watu.
Usiniambie leo hii mmeachana. Mwenye akija mara kakuletea vizawadi, mara mmebebana, mara mmeenda wote kuoga. Yaani mimi siamini. Ilumba mdogo wangu, tafuta muda uje nyumbani uje unihadisie vizuri, maana miaka siamini bwana. Hapana.
Ah, sawa Dadoli.
Haya Ilumba.
Nani?
Hey, huyu ndio yule king'ang'a nilokuambia. Kabla ya kuwa na wewe nilikuwa na yeye.
Oh, nice. Karibu bro.
Norini, umeniita mimi ni king'ang'a? Mungu wangu. Ina maana muda wote uliokuwa na mimi kwenye mahusiano, kwa hiyo yani kwamba ulikuwa unanipotezea muda wangu na haya mambo yote ambayo yanaendelea hapo ulikuwa unanitafutia sababu kwa sababu ya huyu mwanaume wako, si ndio?
Nisikilize wewe. Sijawahi kukupenda wala kuwa na hisia na wewe. Nilikuwa tunaye kwa sababu hivyo visenti vyako. Ila kwa sasa nimempata Maesa mboi wangu hapa, baada ya kumkubalia amesema hataki kushare. Kwa hiyo fanya uchanganye hivyo vifaranga vyako uende.
Brother.
Yes.
Tafadhali nakuomba unisikilize sana kwa makini. Mimi nampenda sana huyu mwanamke. Yaani kiufupi kwenye moyo wangu na akili zangu zote ziko kwa Norini. Tafadhali nakuomba kaka, mimi ni mwanaume mwenzako. Nionee huruma maumivu unayoyapitia. Na hata hii zawadi kaka unayoiona hapa nilikuwa kwa ajili yake, nilikuwa nimemletea kwa sababu kuna vitu hapa katikati tulikuwa tuko sawa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kumwomba msamaha na mambo mengine kuendelea. Alafu nafika hapa nashangaa kaka ananiambia maneno kama haya. Kaka nakuomba, mimi ni mwanaume mwenzio. Fikiria hayo maumivu unayoyapitia mimi juu ya huyu mwanamke. Nakuomba, niko tayari kufanya kitu chochote ili tu niachie mwanamke wangu.
Mimi nipo tayari kukuachia. Ila kwa sharti moja. Si umesema upo tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yake? Wewe ndo uwe yeye kwangu mimi. It's okay bro?
Sio ni langu kosa, nilompenda kampenda mwingine, nawaza ananiumiza, bora ngefanya iwe siri, kaweka bayana kwa macho naona ananikwaza.
Norini, wallahi wa billahi nitakulipa maumivu makali ambayo kuyapata kwenye maisha yako. Acha nianze na Halima, alafu tafuata wewe mbwa.
Uwe Ilumba, kulikoni umeniita hapa? Maana yani hata sijui mara mwisho kukaa hapa nikopo ni lini kwa kweli. Alafu ukizingatia mimi na yeye hatupo sawa. Ilumba, mimi sitaki kabisa matatizo na wewe. Kwanza nimeolewa na mume wangu nampenda sana. Sitaki shida na wewe kabisa, naomba uniache.
Nahisi umenielewa.
Halima, mimi sijakuita hapa kwa ajili ya ugomvi. Mimi nimekuita hapa kuzungumza na wewe ili mambo yetu yakae sawa. Yaani kiukweli moyo wangu na hisia zangu bado zinakufikiria wewe. Unajua toka niachane na wewe, kila mahusiano ambayo nayapitia yananipa tu maumivu. Kwa hiyo nimekaa nikatafakari, nikaona kabisa wewe ni mtu sahihi kwangu. Na ndio maana nikachagua kukuita eneo ambalo tulipenda kukaa mimi na wewe kipindi mapenzi yetu yalikuwa ya moto sana. Naomba nisamehe baby. Mimi bado nakupenda. Naelewa una mume wako, lakini kurudi mimi kwenye maisha yako haimaanishi kwamba nitaivunja ndoa yako. Hapana. Nitakuheshimu kama mke wa mtu. Naomba nisamehe Halima.
Wewe Ilumba, unaongea nini sasa? Yaani siku si nyingi tumetoka kurofishana mimi na wewe. Alafu leo hii tena unaniambia eti sijui nakupenda, sijawahi kupata mwanamke kama wewe. Inawezekanaje hii? Ilumba, naomba uniache mimi. Niache kabisa. Sitaki shida na wewe. Kwa nini usiendelee na maisha yako? Kwani hakuna wanawake wengine zaidi ya mimi au? Jamani, niache. Nimesha move on tena na maisha yangu. Nina ndoa yangu na ina furaha. Tafadhali.
Halima wangu, yani kila siku picha yako haiishi machoni kwangu. Naelewa nilikukosea ndio ikakupelekea na kuchukua yale maamuzi. Japo kuna muda na kuhukumu kwa nini ulifanya mbele ya mdogo wangu mpaka ikapelekea umauti wake. Lakini mimi nimekusamea hayo yote. Ninachotaka tu ni amani ya moyo wangu. Mwanamke niliyokuwepo naye kaniumiza. Haimaanishi kwamba eti yeye ndiye imekuwa sababu ya kwamba wewe kipozeo changu. Hapana. Naomba unisamehe mamangu.
Ilumba, usiendelee kusema hivyo, unaniumiza sana. Kwa sababu mimi mwenyewe natamani hata ingekuwa hapo ningemwomba msamaha, lakini ndio tena haiwezekani. Ilumba, yaani hivi unavyoniona nimeolewa, lakini yaani ndoa haina furaha kabisa. Pale unaishi mwili wangu tu, lakini moyo na akili yangu, Ilumba, huwezi kuamini, vipo kwako wewe. Nashindwa kabisa kukusahau, nashindwa. Yaani Ilumba, sijui niseme nini. Yaani mimi kwako sipindui kabisa, huwezi amini. Ilumba, nimekusamehe. Nimekusamehe mimi, tuendeleze hili gurudumu kwa mara nyingine tena. Eh, baba.
Nashukuru kusikia hivyo. I love you.
I love you too, baby. Sasa Ilumba, kwa nini hukuniomba msamaha kabla sijamtuma yule mtu akuwekee sumu? Na kwa nini unarudi kwangu kipindi ambacho utakufa siku sio nyingi? Jamani Ilumba, nitafanya nini mimi? Oh Mungu wangu.
Pole sana Halima. Laiti ungejua msamaha wangu kwako ni wa maigizo, wala usingenisamehe. Ila kwa sababu umenisamehe, basi jiandae kuzikwa.
Maumivu ya siri, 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 maumivu.